Namsihi Mungu kwetu sisi washarika wa hapa Wazo Hill, jimbo letu la Kaskazini, lakini na dayosisi yetu kwa pamoja, tusimdharau Roho Mtakatifu. Huyu atusaidie, tena tumuheshimu, anayetufundisha hata mahali pa kujibu na mahali pa kukaa kimya. Kuna watu wanafikiri utamaduni ni wa kujibu kila kitu. Roho Mtakatifu lazima akuambie. Hata wakikuona mjinga mjinga, hata wakikutukana, kwa sababu shetani ni mchokozi. Sasa anaitwa baba wa uongo. Hata ukichokozwa pale mtaani, umechokozwa, muulize Roho Mtakatifu, hivi ni mjibu huyu au ni mwache huyu jirani yangu? Unaweza ukamjibu, Roho Mtakatifu amekukataza, ukamjibu mkapigana, alafu ndugu zako akawa wanahangaika namna ya kukutoa huko walikokupeleka kukuhifadhi. Roho Mtakatifu atakuongoza. Hata ukifikiri mtu amekuondolea hadhi yako, hadhi ya Mungu bado iko kwako. Hadhi ya Mungu iko kwako. Na Mungu anachukua heshima na utukufu pale unapokaa kimya. Mungu akusaidie sana kusikiliza zaidi ya kusema. Sikiliza zaidi kuliko kusema. Roho Mtakatifu atusaidie, atupe mipaka, atupe mipaka ya namna ya kwenda. Roho Mtakatifu akwambia, mwanangu, hapo unapokwenda ni zaidi, hebu rudi nyuma kidogo, rudi. Wakati mwingine hata unatembea, unajua mahali pa kuomba sio lazima pawe kanisani, hata huko kwenye daladala muombe Mungu. Mungu, ninakwenda pale, ninaomba unijaze maneno ya kusema na uyaondoe yale yaliyo yangu ya kwako, ndio niyatamke. Roho Mtakatifu atafanya kwa sababu umemka.